Nilikuwa nimezoeanga kuvuta bangi sana, eh? Kuvuta tire. Mpaka nashindwa nitaweza kukula kweli kama sijavuta juu nilikuwa nishazoea mpaka naona mpaka nivute tire ndio nipate appetite. Sa hata nikiona wengine tu wanakula ati lunch, supper, breakfast nashindwa what? Me like nilikuwa nikishaingia kwa ile hii kitu ni demonic. Mpaka unaona lazima uskank ndio tuseme u have a meal or something or something. Kumbe ni vile ume mindset, kumbe ni vile umejipanga. Ukisema no to this ni hivyo. Imagine ni normal, imagine ni normal. So wewe mwenye dhani wewe ni mraibu, ati wewe ni addict, hakuna kazi. Ukisema enough of it, you know, by the way, inakuanga na kau aire aire like unasikia kweli je, hii ni tire. Ukiskank si kaa sigara or other madres zingine, hiyo inakuanga but we, kumbe it's just normal. Utasikia ile njaa ya kawaida, utakula bila hata ku skunk. So hii kitu ni kama ni demonic hivi juu ukishaanza kutumia unadhani ati bila hiyo huwezi kula, bila hiyo ati hiyo ndio inakucharge upate appetite something. No, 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 no. So mavijana wa Kenya, mi najua si ati naharibia biashara watu wa matire, hapana. Hii nao nimeji mi ni testimony, nimeji nini juu mi yenyewe nilikuwanga na like kutumia eh. Hata kusoma Bible una medi na word bado, hata ukishatumia eh? Ukishavuruta hivi una medi na word of God eh? Unasoma tu normally. Unajua si ati vile watu wanasema inakuletea a thousand thoughts, nope. The hallucination thing, no, I don't know, but na medi tu kawaida iko tu na some ina alter the normal functioning of the body juu una feel like kuna kitu fulani ya na kitu nimeconsume, hiyo ndio tire. But anyways, life ni venye wewe unadai na vile unafikiria na vile unataka, na ukiamua na uavoid the umeamua ni hii path, hii course, uavoid the other course that is inaita contrary to your course. Juu ukitry kugo to the other course yenye si hii course yenye umeamua, sa hapo ndio una backslide ama una do vitu zenye ulikuwa umekataa kufanya.